Ningependa kuchukua nafasi hii kumpa mama yangu zawadi, japo nilivyoleta hapa ni kidogo, lakini ninajua thamani na yote ambayo kufikia wakati huu bila wewe mama nisingeweza. Nimekuja hapa, nimekupigia magoti kama ishara, ni mlezi, umekuwa rafiki yangu.
Anza kujipanga, we jipange na zawadi yako hapo. Yaani tukianza kutimuka ni moja kwa moja. Bi harusi tupeleke mama.
Hivyo nimeleta zawadi baadhi, zingine najua mama tulishaongea. Kuna vitu vingi ambavyo nilitamani tuvibebe tuvilete hapa, lakini kuna baadhi ambavyo tumeleta mahali hapa. Tukianza na kabati la vyombo. Mama yangu, najua unapenda sana vyombo, unapokea wageni wengi, na nimekuandalia kabati ili uweze kutunza vyombo vyako. Nimekuandalia nguo, viatu, masufuria kwa ajili ya kupamba nyumba yako. Zawadi nyingine nimeziacha nyumbani kwa sababu haziwezi kubebeka. Najua mama yangu anapenda kupamba, anapenda mambo ya urembo. Nimemwandalia zawadi za kupamba na pia vitu vitakavyomsaidia katika kazi yake ya upambaji. Vitu vingine nisingeweza kuvibeba kuvileta mahali hapa. Mama yangu anahangaika sana kufua, kufanya usafi. Nimemwandalia mashine ya kufulia, japo haijaja mahali hapa, lakini najua kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana. Nimekuandalia hita, najua unapenda kachai jioni, iko kwenye maboksi hapo. Najua unapenda kale kachai kila siku jioni, mama anasema anataka kunywa. Sitaki uteseke na mkaa, sitaki uteseke na kuni, utumie umeme, tutakuwekea na luku, usiteseke mamangu. Ni vingi ambavyo ningetamani kukupa, lakini ninajua kwamba kadri Mungu anavyotuwezesha, najua nitaendelea kukutunza, kukujali. Thamani yako haitokuja kupungua maishani mwangu. Inawezekana vitu vingine ni mali, ni vitu vinapita, lakini upendo wangu kwako ndio zawadi tosha. Mungu akubariki. Sina mengi. Inawezekana kuna vitu ambavyo nisingeweza kuviongea, lakini najua kwamba unajua ninavyokupenda, ninavyokuthamini, ninavyokuheshimu. Zawadi yangu kubwa ni kukuombea kwa Mungu azidi kukupa maisha marefu ili uweze kuona matunda ya binti yako na watoto wako. Ninajua ni mengi umekuwa ukiniombea, umenifundisha kusali. Wewe ni ndio uliyenipeleka kanisani niokoke. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Najua siwezi kukupa kitu ambacho kinaonesha ukubwa wako na thamani yako katika maisha yangu, lakini maombi yangu kwa Mungu ni kwamba azidi kukutunza ili uweze